Bwana Yesu asifiwe wapendwa katika Bwana. Siku ya leo ni siku nyingine, siku nzuri kabisa ambayo tumepata kibali mbele za Mungu cha kujifunza maneno mazuri, maneno matakatifu ya Mungu. Na siku ya leo tutajifunza juu ya maombi, mawazo, imani na mashaka. Amina. Somo letu hili la kuhusu maombi, mawazo, imani na mashaka. Amina. Mwanadamu mpendwa katika Bwana, maombi ni mawasiliano kati ya Mungu na mwanadamu. Amina. Unapokuwa unawasiliana na Mungu na mwanadamu, lakini pia mawazo yako, amina, maana yake yale mawazo yako ushayaandaa mwanzo kwamba mimi nataka nikamwombe Mungu, amina. Na wakati Mungu pia amekuvuta katika uwepo wa kuendelea kuomba, wa kuja kuomba kwake, kunakuwa na imani ambayo hiyo imani ndio itafanya hayo maombi yatokee, na kunakuwa na mashaka, hayo mashaka yatafanya hayo maombi yasitokee. Amen. Kwa imani kazi yake ni kutimiliza, amina, ni kufanya utulie katika ile hali mpaka jambo litakapotokea. Na mashaka yanapoteza lile jambo ambalo mawazo yako ambayo ulikuwa umeyaweka. Amen. Katika Mithali 3, Mithali 16 mstari wa 3 anasema, mkabidhi Bwana njia zako na mawazo yako yatathibitika. Mkabidhi Bwana njia zako, mawazo yako yatathibitika. Nenda katika mawazo ambayo ulikuwa umewaza, yaende katika ile njia. Hayo mawazo yako Mungu atayathibitisha. Yatatokea, ile imani yako itathibitishwa. Amina. Katika Yeremia 29 ule mstari wa kuanzia wa 11 ukisoma 12 mpaka 13 pale anasema Bwana, amina. Mawazo, najua mawazo ninayowazia ninyi kwamba ni mawazo ya amani na wala si mabaya, kuwapa tumaini siku zenu, siku za uovu. Amina. Mungu mawazo ambayo tunawazia sisi ni mawazo ya amani wala si mawazo mabaya, kutupa tumaini siku ambazo za ugumu, siku ambazo hatutakuwa na nguvu ya kuomba, hatutakuwa na nguvu ya kufanya hivi. Anatuwazia mawazo au ambayo tutakuwa na nguvu, ambayo tutakuwa tumeshindwa, ambayo tutakuwa tumeingia katika majaribu, ambayo tutakuwa tumeingia katika uovu fulani, katika shida fulani. Mungu anatupa hilo tumaini kwamba katika hili kwa huyu Mungu tutashinda, kwa huyu Mungu tutaondoka. Amina. Hayo ni mawazo ya Mungu juu yetu. Na anasema nanyi mtakuja kuniomba. Amina. Amina. Anasema kwamba nanyi mtakuja kuniomba nami nitakuja nami nitawasikia. Amina. Nanyi mtakuja kuniomba nami nitawasikia. Katika Nahumu 1:9, hayo yalikuwa ni mawazo ya Mungu, mawazo ya mwanadamu. Anasema katika Nahumu 1:9 kwamba mnawaza nini juu ya Bwana? Amina. Yeye ameahidi kwamba atakomesha mateso, hayatainuka mara ya pili. Wangawa kama miba iliyotatana na kunywesha kana kwamba ni kunywa kwao, amesema wataliwa kama mabua makavu, kwa sababu mawazo anayotuwazia sisi ni mawazo ya amani wala si mabaya, kutupa tumaini siku za uovu. Amen. Kwa mpendo katika Bwana, wakati wa maombi tunatakiwa tujue kabisa kwamba tunaloliomba, amina, katika imani ili jambo linatokea. Tusitie shaka yoyote. Tusitie shaka yoyote. Tutakapotutia shaka ile imani, ile jambo tuliloliomba halitaenda kutendeka wala halitaenda kufanyika. Amina. Tukasoma Yakobo 1, ule mstari wa Yakobo 1 kuanzia mstari wa 5, amina, mpaka ule wa 8. Anasema, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima na aombe dua kwa Mungu, awapaye wote kwa ukarimu wala hakemei, naye atapewa. Mtu akipungukiwa na hekima, mtu akipungukiwa na, akiwa na shida, akiwa amefanya hata dhambi, akiwa amefanya jambo fulani, aende kwa Mungu, aombe dua kwa Mungu, na huyo Mungu awapaye watu hekima kwa ukarimu wala hakemei. Hata mtu akiwa amefanya dhambi, akifika akipiga magoti kwa Mungu, Mungu anamuinua. Amina. Anasema ila aombe kwa imani. Kitu cha msingi, aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, bila kutia mashaka kwamba umeomba una dhambi, umeenda kutakaswa. Nenda kaombe kwamba Mungu amenitakasa, usitie mashaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Anasema mwenye mashaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo likapeperushwa huku na huku. Kwa hiyo tumuombe Mungu ambaye awapaye yote hekima kwa ukarimu atupatie kwamba Mungu, tunaomba Mungu tusaidie kushinda katika hii dhambi, tushinde tamaa hizi za mwili. Mungu naye atatusaidia, tutashinda hizo tamaa za mwili. Amen. Tusipokuwa na mashaka, tukiwa na imani kwamba katika hii tumeomba Mungu anatushindia naye anatushindia. Anasema maana mtu kama yule asidhani kwamba atapokea kitu kwa Bwana. Mtu mwenye mashaka asidhani kama atapokea kitu kwa Bwana. Hawezi kupokea kwa sababu hana imani. Ile jambo aamini kwamba ili Mungu anaweza kulifanya. Amen. Na kazi ya maombi, mpendwa katika Bwana, ni kuamini kwamba ulichokiomba kimetokea. Kama hutaamini kwamba kimetokea, maana yake unaamini kwamba Mungu hawezi kufanya hili jambo. Amina. Na mambo ambayo Mungu yeye ni Mungu wa mambo yasiyowezekana. Anasema katika Yeremia 33 mstari wa 3, niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Amina. Mungu yeye, vitu ambavyo unavijua ni vya kwako, lakini vitu ambavyo huvijui ni vya Mungu. Amina. Kwa sababu anasema njia zake yeye si kama njia zetu. Amina. Mawazo yake yeye si kama mawazo yetu. Amina.
Mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote. Mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote. Hatafanya njia zake zote, hatasimama katika njia njema kwa sababu anasitasita. Amen. Hayo maombi hayawezi kutokea kwa sababu unaweka hapa kitu, umetoka kuomba Mungu nisamee hiki kitu, alafu hauamini kama umepokea. Umetoka kuamini hiki kitu, unaamini kwamba unataka tena ndio kutafuta njia nyingine ya kufanya. Unaenda kwenye njia yako tena, unaenda kwenye njia ya mwili, unaenda kwenye njia ya imani. Unaenda kwenye njia ya mwili, unaenda kwenye njia ya roho. Unatoka kwenye njia ya mwili, unaenda kwenye njia ya roho. Hicho kitu Mungu hawezi kukithibitisha kwa sababu umeomba, umemkabidhi Mungu, kwa sababu hilo jambo lilikuwa ni gumu kwako. Kwa hiyo umeenda kwako, umeenda kumelipeleka kwa Mungu ili Mungu alitoe. Unakwenda tena unaanza kuwa na hofu na mashaka. Hilo jambo Mungu hawezi kulithibitisha. Amen. Hilo jambo Mungu hawezi kulithibitisha. Huyo ndio mtu ambaye anakuwa na nia mbili. Anakuwa na imani afu anaona tena mashaka. Anaamini, anaona mashaka. Anaamini, anaona mashaka. Ndio maana anasema katika ile Yeremia 9 mstari wa 23. Amina. Mstari kuanzia 23 24 pale anasema kwamba mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake. Mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu yake. Mwenye akili asijisifu kwa sababu ya akili yake, bali ajisifue na ajisifu kwa kuwa ananijua mimi Bwana. Amen. Anajijua mimi Bwana nifanyie hukumu haki katika nchi. Anamjua Mungu kwamba Mungu yeye ndio anayeweza kuniwezesha haya mambo yote kuyashinda na kuyaweza. Amina. Amina. Basi mpendwa katika Bwana, tunapokuwa katika maombi siku zote, tunapokuwa katika kuomba, tuhakikishe haya mambo yametokea. Jambo unalokwenda kuliombea kwa Mungu, ukae katika matumaini ya jambo hilo. Usiumbeyumbe, usiende katika njia zingine. Kaa katika tumaini ya jambo hilo. Na hilo jambo Mungu atakwenda kulithibitisha na kwenda kulifanya. Amina. Na unapokuwa umeomba, usitie mashaka, hujaona mashaka, yale mawazo yako yabakie katika ile jambo kwamba Mungu ile jambo amelifanya, ile jambo Mungu amelitenda. Amina. Katika Bwana, kumbuka kitu kimoja cha msingi sana. Mawazo yako ni ya msingi sana. Amina. Kwa sababu mawazo ya Mungu na mawazo yako yanatakiwa yaungane. Amina. Mawazo yako na Mungu yanatakiwa yaungane. Yale mawazo yako na Mungu yakiungana, jambo lako litakwenda kuthibitisha. Kwa sababu unawaza kwamba Mungu huyu ni mkuu sana, atakwenda kulifanya hili jambo, litakwenda kutokea. Amina. Ndio maana katika ile Isaya 54 mstari wa 2 anasema kwamba imba wewe uliye tasa, imba wewe usiyezaa. Amina. Piga kelele kwa Bwana. Anasema maana watoto wake asiyezaa ni wengi kuliko yule aliyeolewa. Amina. Yule imba wewe uliye na utungu, wewe na mimba, mwambie Mungu akujalie hekima yako, akupatie nguvu, atakupatia nguvu. Na anasema ule mstari wa 2 kwamba panua mahali pa hema yako. Umeshaomba, mwambie umeshaomba tayari. Yale mawazo yako yatanuke kwamba kwa kuwa nimeshaomba, huyu Mungu anakwenda kutenda. Basi kaa katika ule utulivu. Anasema panua mahali pa hema yako, yatandaze mapazia, ruhusu mwanga wa Mungu uingie ndani yako. Kaza vigingi vya hema yako, kaza ile imani yako uliyoombea, yale maombi yako uliyoomba yamethibitishwa hayo, kwa sababu umeomba kwa imani, hujaomba kwa mashaka. Kwa hiyo yamethibitishwa. Kwa hiyo kaza vile vigingi vya hema yako, ile imani yako ithibitishwe, yale mawazo yako yakabakia hapo, ili Mungu aende kukujaza na aende kukupatia nguvu. Amina. Amesema kwa maana, mstari wa 3 pale ukishuka chini anasema kwa maana utakwenda kuenea na utakwenda kutanuka na watu watakuja mbalimbali kwako, watakuja kutoka sehemu mbalimbali, watakuja kujaa hapo. Vitu vitatoka mbali mbali, sehemu mbalimbali, kutoka kaskazini, mashariki, magharibi, vitakuja kwako kwa sababu umemwomba Mungu, huna mashaka. Kwa hiyo Mungu amekurejesha kwake katika uwepo wake. Amen. Kwa kujua kwamba mawazo ya Mungu si kama mawazo yetu, njia za Mungu si kama njia zetu. Amen. Mawazo ya Mungu yako juu sana. Amen. Njia zake ziko juu sana. Kwa hiyo tunapaswa sana kujua kabisa kwamba sisi katika njia zetu tumkabidhi Mungu njia zetu, naye na mawazo yetu haya juu ya Mungu atathibitika. Amen. Basi mpendwa katika Bwana, natumaini video hii ilikuwa baraka kwako na imekuwa na nguvu na uponyaji kwako. Basi mpendwa katika Bwana, popote ambapo ulikuwa na mashaka, ulikuwa na hofu na wasiwasi, mwende Mungu. Mungu ni mwenye hekima, ni mwenye nguvu, mwenye haki na mwenye hukumu za kweli kabisa. Mwende yeye ndiye atakaye kufanyia jambo jema. Na katika mawazo yako yote, kaa katika hali ya kuwaza. Unapokuwa unaomba, kaa katika hali ya kuwaza mema kwamba haya maombi yametokea. Tanua mahali pa hema yako, tanua ile imani yako kwamba hili jambo limetokea, Mungu anakwenda kunibariki. Kipindi kile cha nabii Elisha, nabii Elisha alivyokuwa yule mama mjane alivyokuwa amemfuata akamwomba, nabii Elisha akamwambia una nini? Akamwambia nina chupa ya mafuta. Akamwambia basi kalete vyombo vyako vyote, kwa sababu nabii Elia tayari yale yalikuwa ni mawazo yake. Kwa akamkabidhi Bwana njia, akamwambia mpatie mama huyu mafuta. Vile vyombo vikajaa vingi mafuta. Amina. Aliomba, nabii Elia alijua kabisa kwamba haya mafuta, naomba kitu kikubwa kwa Mungu, Mungu anakwenda kukitenda. Kwa mafuta alijaa mengi sana. Kwa yule mama hata angekuwa mapipa, angekuwa mapipa na mapipa mapipa na mapipa, angekuwa ni mengi, hata makontena yangejaa. Kwa sababu anajua kitu ambacho alikuwa ameomba kwa Mungu. Mawazo yake yalikuwa ni namna gani. Kwa hiyo tanua mahali pa hema yako, usiache maombi yako yabakie kwenye ile hali ile ile. Amina. Tanua kwamba amini kabisa kwamba nimeomba hivi, nimeomba Mungu anitolee uzinzi. Huu uzinzi umeondoka. Kaa katika hali ya kutolewa uzinzi. Nimeomba kwamba dhambi Mungu anitakase dhambi. Kaa katika hali ya kutakaswa dhambi. Amina. Ndio maana nimeomba kwamba Mungu anisafishe, aniondolee ugonjwa. Kaa katika hali ya mtu ambaye ameondolewa ugonjwa. Nimeomba kwamba Mungu Anisafishe fikra zangu. Kaa katika hali ya kusafisha fikra zako. Nimeomba Mungu anifungulie milango ya uchumi. Kaa katika hali ya mtu kufungulia milango ya uchumi. Usikae katika hali tena ile ile ambayo ulikuwa tena hali ya mwanzo. Hapana, nenda vuka sasa, nenda katika hali, tafuta vyombo, panua mahali pa hema yako, kaza vigingi kama mtu ambaye amefanikiwa. Maana Mungu ana mawazo ambayo anatuwazia sisi, mawazo ya amani. Na sisi kitu ambacho tunasema Mungu anatuuliza tunawaza nini juu yake? Mimi kwamba yeye tunawaza nini juu yake? Yeye atakomesha kabisa hiyo shida ya ajira haitasimama tena. Hiyo shida ya kukosa fedha haitasimama tena. Hiyo shida ya kukosa ya kuanguka katika dhambi haitasimama tena. Amina mpendwa katika Bwana. Basi Mungu wa mbinguni akutie nguvu, akujalie kibali na neema. Basi mtu ambaye hujasubscribe unaweza ukasubscribe, ukalike, ukashare na kucomment. Mungu aweze kutupatia zaidi tuweze kujifunza video hizi mara kwa mara, na Mungu atupatie nguvu tuendelee kunena hii siri ya Injili ambayo ipo mbele ya maisha yetu. Anasema katika Warumi 10 mstari wa 9, ukimkiri Bwana kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako kwamba ni Mungu alimfufua katika wafu utaokoka. Amen. Kwa mpendwa katika Bwana, amini, amini, amini unapokuwa unamkiri Mungu, amini kwamba umempokea, amini kwamba Yesu Kristo yuko kwako. Huyo Mungu atakuwa ukombozi wako na ukombozi katika maisha yako. Basi Mungu wa mbinguni akubariki sana, akujalie nguvu na kibali. Nikutakie siku njema. Shalom, shalom.